Kikosi cha Real Bamako alikuwa akifanya vizuri sana kwenye kombe la shirikisho mpaka kufika katika hatua ya makundi, lakini wote wawili kwa sasa hawapo kwenye kikosi cha Real Bamako. Sheikh Nadia Kite yupo katika kikosi cha Azam, lakini kwa upande wa Fofana yupo katika kikosi cha Badi Angwe na TP Mazembe. Dakika 90 za mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika zimemalizika katika uwanja wa Azam Complex, na Azam FC wamefanikiwa kuvuna ushindi mzuri, ushindi wa goli 1-0. Walihitaji hata ushindi katika mchezo muhimu kabisa huu. Wanashangaa, hawaamini wanachokiona. APR wana kibarua katika mchezo wa pili ambao utapigwa kule Rwanda, lakini Honie Blanco mfungaji wa bao pekee yuko nje anaangalia. Saidu Dauda amepoa, yuko pale na yeye, lakini yuko upande wa Tadeo Luanga, mambo hayaendi vizuri. Faisal Salum Abdallah Feitoto, mchezaji bora kabisa huyu, miongoni mwa wachezaji bora ambao taifa la Tanzania linajivunia, ambao Azam FC wanajivunia, ndiye ambaye amesababisha mkwaju penalty ambao Honie Blanco ameuweka katika net. Timu bora, bidhaa bora, Azam FC katika kampeni ya ligi ya mabingwa hatua ya awali wameanza mwendo vizuri, tofauti na msimu wa kwanza kushiriki michuano hii mwaka 2015. Mambo hayakuwa mazuri kwenye aggregate ya 3-2 dhidi ya El Merreikh, lakini miamba hii wameitafuta kodi, sasa wameipata kodi, wameipata Azam FC. Wanahitaji kwenda mbele zaidi, wanahitaji kwenda kituo kinachofuata katika hatua ya pili, lakini katika hatua hii ya awali ya kwanza mpaka sasa hivi inaonekana mambo kwenda tofauti, kwenda sawa kwa wakati huu, wakiwa wanaonekana viongozi wa APR wapo pale wanashangaa tu, vijana wao wamewaangusha katika mchezo wa kwanza. Yusuf Adabo anaondoka kifua mbele kwamba mambo yamekwenda vizuri mpaka wakati huu katika dakika 90 za mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwanja ni Azam Complex, nyumbani kwa Azam, ambapo wameshinda bao 1-0 dhidi ya APR. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Jioni njema.